Inaendelea hapa.
Nilikuwa sebuleni, nikaa nimesikia kelele. Ndio nikaja huku chumbani sasa nikakuta shemeji analalamika mguu umeteguka.
दिल मेरा रोता है चुपके से,
Sawa. Naomba utupishe.
तेरी यादों में खो जाता है। सच छुपा है इस खामोशी में, पर कोई समझ न पाता है।
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है।
Nimekuja mara moja kusikiliza. Maana leo kazini ninawahi kwa sababu naingia zamu. Kwa hivyo sitaki kuchelewa. Na hapa ni kwa nani?
Nyumbani kwetu naishi mimi na kakaangu, ila kwa sasa ametoka. Ndio maana nimekuita uje tuongee.
इश्क का ये राज है,
Sawa, nakusikiliza Saida.
दिल में दर्द का
Chaz,
एहसास है।
Saida, chazi nini? Ongea basi. Unajua mimi nina haraka, nimekuambia natakiwa kuwahi kazini.
mimi na ujauzito wako.
Siri ya huba, ah, siri ya huba, moyo unalia kimya.
Saida, hayo yalikuwa sio makubaliano yetu mimi na wewe. Sawa eh? Na kuhusu swala la mimba ungelishirikisha nikupe uamuzi kwamba uwe na mimba au usiwe na mimba. Sasa mimi siko tayari kulea hiyo mimba.
Tabiri ya maumivu yasiyokoma, nilipokushika mkono
Tafadhali Chaz, usifanye hivyo, wewe ndo baba wa huyu mtoto. Sasa ukikataa hii mimba mimi nitaenda wapi? Usifanye hivyo.
Violini pole zinazokata hewa ya moyo, niliweka roho yangu mikononi mwako, ukaigeuza mchezo wa machozi.
Vipi dada Saida, kuna usalama hapa?
Nasema nakupenda, kuna kitu kimeniweka hapa.
Sawa, mimi niko ndani.
Siri ya huba, siri ya huba, ndiyo inaniua taratibu. Siri ya huba, kwa nini mimi niliumia hivi? Baby, kila kumbukumbu yako ni sumu moyoni, sumu.
Binti yangu,
Ah, nilikupenda zaidi,
umefika leo na leo leo umeenda matembezini. Ulikwenda wapi?
pa maumivu tu.
Mama, nimeenda kumsalimia rafiki yangu ambaye hatujaonana muda mrefu. Samahani mama kwa kutokuaga.
Hayakauki, moyo hausamehi. Ah, hata nikicheka naumia, naumia.
Ila binti yangu, kila ninapokuangalia macho yako, sura yako sio kama ninapokufahamu. Kwani una shida gani?
Niko sawa mama. Huenda macho yangu ni uchovu tu wa safari.
Yananitesa.
Mama, naomba nikapumzike.
Sawa, nenda kapumzike.
दिल मेरा
Alafu Abeli, nasikia umeoa.
Hivi ni kweli?
Ni kweli tena, mimi nimeoa. Nimekusubiri sana bila majibu yoyote. Na kwa sasa mimi ni mume wa mtu.
है इस खामोशी में, पर कोई समझ न पाता है।
राज है इश्क का ये राज है, दिल में
Sawa. Inawezekana kwa utaguka mguu. Na vipi kuhusu mavazi yako? Mbele ya shemeji yako ulishindwa kujistiri kweli?
फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों?
Mume wangu, mimi nilikuwa chumbani na kama unavyojua ajali haina taarifa. Sikulitegemea hilo samani.
Sawa, tuachane na hilo.
Siri ya
Lakini bado na jambo langu lile lile. Kwa hiyo umegoma kusema ukweli?
Mi corazón.
Ukweli gani mume wangu?
Kuhusu Matutu.
Siri ya huba, ulinipa ahadi nikaamini, pero tus palabras eran mentiras. Nilipokushika mkono ulinitabasamu, pero por detrás rompías mi alma.
Dada Saida, miongoni mwa vitu ambavyo sipendi kuviona kwako ni machozi yako, na unafahamu hilo. Na nakumbuka ulisema kwamba mimi Skola hanipendi, nikae naye mbali. Dada Saida, vipi kuhusu upande wako? Yule jamaa ambaye nilimkuta umempigia magoti hapa ni nani?
Samahani kaka kwa kile ulichokiona. Kuendelea kukupa majibu ni kama kuvunjia heshima.
Hebu nisikilize dada Saida, usinifiche chochote kile, kama vile ambavyo wewe upendi mimi nikufiche chochote. Wewe ni ndugu yangu. Unasumbuliwa na nini dada?
Ndio inaniua taratibu,
Kaka, mimi ni mjamzito.
hata baada ya kuumia.
Na yule uliyemuona ndo mwenye mimba yake, ila cha kusikitisha mimba amekataa.
Corazón llorando, mapenzi yetu hayajui mwisho, ni como un camino.
Mume wangu, huyo nilikwambia ndo ukweli wenyewe. Labda kama anataka nikudanganya.
Sawa. Na kesho mimi nasafiri. Na sitaki kujua mimi nakwenda wapi. Na nitarudi siku ambayo isiyojulikana.
Abel, mbona unapenda kujiamulia mambo? Na kwa nini unafanya vitu bila kunishirikisha mume wangu? Haya, na vipi kama hiyo safari mimi ndo ningekuwa naaga?
Este amor es un laberinto sin salida.
Nikisogea unaenda, nikirudi unaniacha, pero mi alma sigue llamándote. Kwa nini huba hii ina siri? Porque este amor nunca es fácil. Siri ya uba,
Sigo yo ya rubaba,
Bro, mimi naomba niruhusu niende nikakae kwa rafiki yangu kwa muda, maana sioni kama ni sahihi kuendelea kuishi hapa.
Kwa nini Benli? Kuna kitu unakosa humu ndani?
Ndio, nakosa amani. Tangia umerudi umekuwa na sura ya tofauti sana. Nafikiri bado una wasiwasi na mimi kwa sababu ya tukio lililotokea.
Hapana Benli, wewe ni mdogo wangu Na nakuamini sana. Alafu kazini wamenipa safari.
तेरी यादों में
Na unajua kabisa jana tumetoka kuoa.
Unamaanisha unataka kusafiri?
Ndio. Kesho asubuhi nitakuwa kusafiri.
Sawa. Basi na mimi niondoke kama nilivyokuomba mpaka pale ambapo utakuwa umerudi.
Hapana.
राज है
Wewe unatakiwa ubaki hapa nyumbani umlinde shemeji yako. Asiwe na dharura bila sababu ya msingi. Hakikisha unamlinda mke wangu.
दर्द का,
Kwa sababu mke wangu ni mke wako. Kwa heshima Benli, naomba umlinde mke wangu.
फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों उदास है?
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास।
Mama, karibu juisi. Mama, nimetoka kuwasiliana na mdogo wangu Skola. Yaani amenilalamikia kutohudhuria harusi yake. Alafu amesema hata wewe pia hukwenda mama.
Ni kweli, hata mimi pia sikuhudhuria, maana nilikwenda kwa mama yenu mdogo kumtazama, maana hali yake sio nzuri, anaumwa sana.
Mama, basi kesho asubuhi nitaanzia kwa Skola nikamuone. Alafu jioni niende kwa mama mdogo nikamuone.
Utakuwa umefanya vizuri sana mwanangu, ila jitahidi kujitunza.
Sawa mama, nitajitunza.
Na pia hayo mavazi ambayo unayavaa usije ukatoka nayo nje kwa watu mwanangu. Jistiri.
Sawa mama. Mama, niko ndani.
Haya mwanangu.
दिल मेरा रोता है चुपके से, तेरी यादों में खो जाता है, सच छुपा है इस खामोशी में।
Wewe una shida gani? Mbona kama upo sawa?
Datasha, nimemtumia message Matutu, hajajibu. Na nikimpigia simu yake ananikatia tu. Sijui hata ana shida gani.
का एहसास है, तुम हो पास फिर।
Lakini kabla ya kumpigia nijitambulisha. Huenda na yeye akawa na hasira na mimi.
Unajua kibinadamu lazima atakuwa amekasirika sana. Ile siku ulimtolea maneno makali sana. Isitoshe ulimtolea maneno makali tukiwa hapa nyumbani kwetu. Kiupande wake anaweza akakuchukulia vibaya. Sema nitamcheki. Nione na yeye ataonyesha ushirikiano gani. Ila hata na hivyo mimi naona sio muhimu sana. Maana umemtimua mwenyewe. Mwache tu aendelee na maisha yake.
Hapana dada. Kama nilivyokuambia, lazima nionane naye na nizungumze naye. Kivyovyote vile, iwe kunifata au kumfata mimi. Ila ili jambo lazima tuliweke sawa.
Haya, ngoja tuone.
मुस्कुराहट झूठी सी लगती है, तेरे बिना ये जिंदगी मेरी।
Mzee na dadangu, karibu nyumbani, hapa ndo ninapoishi. Nimefurahi sana kukuona.
Nimefurahi pia kukuona Skola mdogo wangu. Ila naomba unisamehe kwa kutohudhuria harusi yako. Nilikuwa nje ya mji.
Usijali, nimekusamehe. Hata hivyo, ngoja nikuitie shemeji yako.
Maana anataka kusafiri na ungechelewa kidogo tu usingemkuta.
Siri ya Huba imeniumiza moyoni. Niliyemwamini ndiye amenivunja roho.
Habari.
Salama, habari yako pia?
Kuwa machozi, machozi. Na hapa sitapenda tena, lakini bado nakukumbuka.
Vile ninaongezeka kidogo.
Uliniahidi mbingu,
ukaniacha gizani,
gizani peke yangu.